Mpendwa mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, karibu tena kwa kipindi chetu cha mirathi. Wiki iliyopita au kipindi kilichopita nilikuwa pamoja na ninyi kwenye masuala mazima ya wosia na tuliangalia wosia kwa upana wake. Tuliona kwamba wosia ni kauli ambayo anaitoa mtu wakati wa uhai wake akipenda kuonyesha kwa jinsi gani angependa mali yake isimamiwe. Hili ni kulingana tu na sheria za nchi, lakini tukirudi pia katika chimbuko lake tunaona katika maandiko matakatifu hata Mwenyezi Mungu aliidhinisha hili katika kitabu cha Hesabu sura ya 27 aya ya kwanza na ya tatu na aya ya 5 hadi ya 11. Katika kitabu hiki cha Hesabu, binti watano wa Selofehadi walienda mbele za Mose kumwambia, baba yetu alifia jangwani na ye hakuwa na mtoto wa kiume. Kwa nini jina la baba yetu lifutwe kwa sababu hakuwa na mtoto wa kiume? Mose akapeleka lalamiko lile mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, wanachosema binti za Selofehadi ni kweli, wape urithi pamoja na ndugu za baba yao, wachukue urithi wake. Kisha waambie Waisraeli kwamba mtu yeyote akifa bila kuacha mtoto wa kiume, urithi wake atapewa binti yake. Ikiwa hana binti, basi urithi huo watapewa ndugu zake wa kiume. Na ikiwa hana ndugu wa kiume, basi urithi wake utawaendea baba zake wakubwa na wadogo. Na ikiwa baba yake hana ndugu wa kiume, basi urithi wake utawaendea jamaa yake wa karibu, naye atamiliki kama mali yake. Hii itakuwa kanuni na sheria kwa Waisraeli kama vile mimi Mwenyezi Mungu nilivyoamuru. Kwa hiyo katika maandiko matakatifu tunaona Mwenyezi Mungu anatetea haki kwamba endapo kama kuna urithi, wale walengwa waweze kupata urithi. Hii ni kulingana na maandiko matakatifu. Basi mpendwa mtazamaji, baada ya kuona swala zima la wosia, tuliona pia kwamba hakuna wosia ambao unatekelezeka mtu akiwa hai. Kwa hiyo kwa swala la mirathi lazima litekelezewe baada ya kifo cha mhusika kama tulivyo kuisha kujadili kwenye vipindi vilivyopita. Hivyo basi ikitokea kwamba yule aliyetoa urithi basi ametangulia mbele za haki, ziko taratibu nyingi ambazo zinapaswa kufuata ili zile mali za mhusika au lile tamko ambalo alilitamani akiwa hai liweze kufikiwa. Taratibu hizi lazima zifanywe na wale sasa ambao wameachwa nyuma. Kwa hiyo leo tunaenda kushirikishana ni kwa namna gani au ni utaratibu gani ufuate baada labda ya mhusika kufariki ili lile tamanio lake liweze kufikiwa. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kusajili kifo kama tutakavyoenda kuona. Mpendwa mtazamaji, iwapo sasa kifo kimetokea katika kituo cha tiba, tuseme kama hospitali, kituo cha afya au zahanati, mhusika wa kituo cha tiba kwa kawaida tunamuita ni msajili msaidizi, atawajibika kuhakikisha kwamba taarifa zomwezesha msajili kusajili kifo yani ziko kwa usahihi wake. Lazima zile taarifa huyu msajili msaidizi ambaye anaweza kawa ni mganga au yule anayehusika aziweke taarifa hizi sahihi ili ziweze kujazwa na mhusika kwenye fomu ya usajili na katika pia kibali cha mazishi kama mtakavyokiona baadaye. Kwa hiyo kwenye hichi kibali cha mazishi lazima kionyeshe majina ya yule ambaye amefariki, sababu za kifo chake na hata tarehe ya kifo. Kwa upande mwingine, kifo kikitokea sasa nyumbani au mahali pengine popote pale, kwa sababu kuna wale ambao pengine wako mbali na hospitali au na vituo vya afya, muombaji anapaswa kutoa taarifa ya tukio la kifo kwa mtendaji wa kijiji au mtendaji wa kata kuhusiana na kile kifo cha marehemu.
Atasema kwamba kifo kilitokea wapi, ni kwenye kijiji kipi, ni kwenye kata ipi, na hata hizo sababu zenyewe na mambo kama hayo ambayo yamejiorodhesha kwenye hiyo fomu ambayo tutaiona. Baada ya kupokea taarifa hizo, mtendaji yeye sasa ataandika barua kwenda kwa msajili wa vizazi na vifo ngazi ya wilaya, ikimtaarifu msajili kuhusu uwepo wa tukio la kifo na kisha kumpatia taarifa zote zinazomhusu marehemu. Kwa hiyo unakuta kwamba yule aliyepeleka taarifa hizi, yeye taarifa anazo. Kwa hiyo lazima ahakikishe kwamba kama alivyoziweka taarifa hizi sahihi, basi zinamfikia msajili kwa usahihi kabisa, ili aweze kuziweka kulingana na utaratibu unaohitajika. Hivyo basi muombaji atachukua barua hiyo ambayo imeandaliwa na huyu anayesajili kifo kwa ngazi ya wilaya pamoja na vile viambatanishi vingine ambavyo ni mojawapo ni barua ya utambulisho wa mwombaji, nakala za vitambulisho, kuna cheti pia cha kuzaliwa cha marehemu au kiapo kama kipo. Kisha anavipeleka kwa msajili wa wilaya. Kimsingi, jukumu la kutoa taarifa kwa ajili ya kusajili kifo liko kwa mwombaji na daktari aliyethibitisha kifo au yule ndugu wa karibu wa marehemu ambaye alikuwepo wakati wa tukio la kifo lililotokea au wakati wa mwisho wa ugonjwa wa marehemu au mmiliki wa nyumba au makazi au mtu yeyote aliyechukua jukumu la kumzika marehemu huyo. Pia hapa, mpendwa mtazamaji, ifahamike kwamba jukumu la kusajili au kutoa itibati, yaani cheti cha kifo, ni la ofisa msajili wa vizazi na vifo ambaye hufanya kazi hii chini ya wakala wa usajili, uthamini na ufilisi RITA na si vinginevyo. Sasa hapa kuna utaratibu ambao utatumika sasa kupata kile cheti cha kifo. Siku za nyuma, mpendwa mtazamaji, utaratibu uliokuwa unatumika kupata cheti hiki cha kifo ulikuwa wa kawaida kabisa, kwa kuwa mfuatiliaji alikuwa anaandaa au kuandika nyaraka husika na kuzipeleka kwenye ofisi husika. Ila kwa sasa dunia imeenda kwa kasi na tunaona masuala mazima ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo usajili wa kifo kwa sasa hivi unafanyika kwa njia ya kielektroniki. Hivyo basi, wakati wa kufanya maombi ya cheti cha kifo, muombaji ni lazima afungue akaunti. Kwa hiyo lazima utafungua akaunti kwa njia ya mtandao ili uweze kufanya usajili wako. Baada ya kujisajili, muombaji anaweza kuingia kwenye akaunti yake na kujaza fomu ya maombi ya cheti cha kifo ambayo unaipata kule kule kwenye mtandao kulingana na maelezo yatakayokuwepo kwenye mfumo. Muhimu hapa ikumbukwe kwamba wakati wa kufanya maombi kwa ajili ya kupata cheti cha kifo ni lazima muombaji awe ameandaa vielelezo vile muhimu vinavyohitajika kwa ajili ya kufanyia hayo maombi. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, hapa vielelezo vile ni lazima viweze kuandaliwa kwa utaratibu, isifike mahali kwamba sasa umeshajisajili, umeingia kwenye mfumo, alafu sasa mfumo ule unakutaka uambatanishe vile vielelezo hauna. Kwa hiyo unafanya maandalizi mapema ili utakavyoingia kwenye mfumo, pale ambapo vielelezo hivi vinahitajika ukute kwamba unavyo. Na vielelezo muhimu kwa ajili ya kusajili tukio hili la kifo ni kama ifuatavyo. Cha kwanza kabisa ni tangazo la kifo, yaani kibali cha mazishi, au tunaweza tukasema ni barua ya utambulisho. Barua hii ya utambulisho, muombaji wa cheti cha kifo anatakiwa kupelekwa kwa afisa msajili barua ya utambulisho kutoka kwa afisa mtendaji wa mtaa, kata au kijiji anachotoka na ambako tukio la kifo lilitokea. Barua hiyo itaandikwa na afisa mtendaji ikithibitisha kumtambua mwombaji kuwa ni mkazi wa eneo lake la utawala na ambaye ameruhusiwa kufuatilia cheti cha kifo cha marehemu husika. Barua hii ya utambulisho sharti ibandikwe picha ndogo ya mwombaji na kugongwa muhuri na afisa mtendaji wa eneo husika. Na kielelezo kingine ni kibali cha mazishi. Ikiwa marehemu basi amefia hospitalini au kituo rasmi cha matibabu, Basi ni lazima muombaji awasilishe kibali cha mazishi toka kituo husika kikitaja majina kamili ya marehemu, tarehe ya kifo, mahali alipofia na sababu za kifo chenyewe. Kielelezo kingine ni muhtasari wa kikao cha familia au ukoo aliyoishi marehemu. Katika kuomba cheti cha kifo, muombaji pia anapaswa kuambatanisha na kuwasilisha muhtasari wa kikao cha ndugu wa familia au ukoo wa marehemu wenye ajenda ya kumteua msimamizi wa mirathi ambaye ndiye atakayetambulika kisheria kufuatilia cheti cha kifo miongoni mwa ajenda nyingine. Kikao lazima kihudhuriwe na ndugu wa marehemu. Pia wanatakiwa kuorodhesha majina na kuonyesha uhusiano wao na marehemu. Wale yani wanaokuwa kwenye kile kikao lazima kila mmoja aorodheshe jina lake na pia kwamba ana uhusiano gani na marehemu. Ndugu hao watatakiwa waweke saini zao kuthibitisha ushiriki wao kwenye muhtasari huo, na itathibitishwa na afisa mtendaji wa kata au kijiji kwa kugongwa muhuri na kuwekwa sahihi yake. Angalizo hapa, mpendwa mtazamaji, ni kwamba ifahamike kuwa muhtasari huo unatakiwa ushirikishe ndugu wote wa karibu wa marehemu ili kuondoa migogoro inayoweza kutokea. Tuseme kama pengine wale ambao walikuwa kwenye kikao hicho wengi sio ndugu wa marehemu, inaweza ikaleta mgogoro. Lakini kama ikijumuisha ndugu wa marehemu, hata kama kungetokea na mgogoro ungekuwa kwa kiwango kikubwa. Hivyo yule msajili, endapo kama kutakuwa na mashaka pengine inakuwa rahisi kwake kuwaita wale ndugu waliokuwepo kwenye kikao hicho na waliohudhuria kikao hicho kwa ajili ya mahojiano zaidi ili kuweza kupata taarifa ambazo zinahitajika. Lingine, mpendwa mtazamaji, kielelezo kingine ni hati ya kiapo. Muombaji pia anapaswa kuambatanisha hati ya kiapo inayothibitisha kifo. Hii tunaita affidavit as to confirmation of death, iliyotolewa na mtu aliyependekezwa kuwa msimamizi wa mirathi mbele ya hakimu wa mahakama, wakili au mtu mwingine yeyote anayeruhusiwa kushuhudia viapo na kueleza taarifa za marehemu kwa majina kamili, tarehe ya kifo na mahali alipofia, sababu za kifo na mahali alipozikwa marehemu. Hati hii ya kiapo, mpendwa mtazamaji, tunaweza tukasema ni ya muhimu kwa sababu wako watu wengine pengine unakuta kwamba hawana nia njema, na hivyo unakuta mtu anatafuta cheti cha marehemu kwa nia ambazo sio sahihi. Kwa hiyo endapo itakuwepo kiapo hiki, itaondoa huu utata, kwa kuwa yule ambaye anaenda kuomba hichi cheti cha kifo, basi yeye ataapa kwa namna hiyo, inapunguza zile hila ambazo zingeweza zikajitokeza kwenye mchakato mzima wa kutafuta cheti cha kifo cha marehemu. Lakini nakala nyingine ambayo inatakiwa ni nakala ya kitambulisho cha kura au taifa wa mwombaji. Yule anayeomba ni lazima pia aambatanishe kitambulisho chake cha kura au kitambulisho cha kitaifa. Mwishoni kabisa, baada ya mwombaji kujumuisha viambatanisho vyote wakati wa kufanya maombi, basi atawasilisha maombi yake kupitia mfumo, kisha atapewa control number kwa ajili ya kufanya malipo. Hapa ni kwamba wakati wa kufanya malipo huwezi kwenda moja kwa moja umechukua hela yako kashi. Kwa kuwa uliingia kwenye mfumo na kujisajili kupata hiyo nafasi ya kusajili. Sasa hapa ukifikia kwenye hatua hii, baada ya kuambatanisha zile nakala zote, watakupa control number kwa ajili ya kulipia, kwa sababu kwenye kuomba cheti cha kifo sio bure, kuna gharama ambazo zimewekwa kwa ajili ya cheti hicho. Angalizo hapa ni kwamba ikumbukwe pia kuwa gharama za kulipia cheti cha kifo zinatofautiana, mpendwa mtazamaji, kulingana na muda uliotumika wa kufanya maombi pale ambapo kifo cha mhusika kimetokea. Endapo kifo kimetokea alafu ukakaa kwa muda mrefu, gharama inakuwa tofauti na pale ambapo unakuta kifo kimetokea alafu ukaenda kufanya maombi ya cheti cha kifo mara moja. Kwa hiyo endapo kama utakaa kwa muda mrefu, basi gharama yake inakuwa ni kubwa zaidi. Baada ya kufanya malipo hayo, mpendwa mtazamaji, kuna kopi ambayo pia yenyewe Itajigenerate au yenyewe iko tayari kwenye mfumo kulingana na mtandao wenyewe. Hivyo basi yule mwombaji ataiprinti hii fomu ambayo itajitokeza kwenye mfumo, atajumuisha pamoja na zile kopi nyingine zote, zile nakala nyingine, na kuzipeleka RITA. Ukishazipeleka RITA sasa utaambiwa ni kwa wakati gani ambao utarudi kwa ajili ya kuchukua cheti cha kifo. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, kwa sasa hivi kulingana na mfumo au kulingana na maendeleo yanavyoenda kwa kasi, mambo mengi yamekuwa ni yanafuatiliwa kwa njia ya kielektroniki, kwa njia ya mtandao. Hivyo wengi wanaweza wakajiuliza mbona kwamba kifo kinatokea hapa na pale, hatujasikia hivi vinavyosemwa kwa sasa hivi na kweje? Ndio, pengine wewe na mimi ulishazika, pengine yule labda alishazika, lakini pengine hukukutana na vitu kama hivi ambavyo kwako unavyoweza ukaviona kwamba ni kitu ambacho hakiwezi kufanyika. Mpendwa mtazamaji, kwa vyovyote vile hakuna namna ambapo tunaweza tukaepuka hizi taratibu za kimtandao ambazo zimeletwa na maendeleo ya sayansi na teknolojia. Hivyo pale ambapo pengine utakutwa na kitu kama hichi, ndio utajua kwamba kuna umuhimu wa kufuatilia vitu kama hivi au wa kutafuta nyaraka kama hizi. Kwa ni vizuri kuwa makini kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu hizi kulingana na maendeleo yanavyotuhitaji sisi kufuatilia ili kuweza kurahisisha mambo zaidi. Mpendwa mtazamaji, nakushukuru sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana kwa Catholic Moshi Online TV kwa vipindi vinavyoendelea tuweze kuchota maarifa.